Vipi ladies and gentlemen, kama kawaida kama dawa bana, mimi naitwa Saside aka the baddest presenter Mr Informer, na shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha unapata information zote za kiburudani. Na leo kwenye Kwanza Media na kusogezea mchongo ambao unamhusu Diamond Platnumz. Diamond alikuwa ni mmoja kati ya wasanii na Watanzania wote walikuwa wanatarajia kuona jina la Diamond Platnumz likihusishwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy mwaka 2024-2025. Lakini moja kati ya kitu ambacho nakwenda kukusanua ni kwamba Grammy wametoa majina ya nominees ambao wanakwenda kuwania tuzo hizo za Grammy mwaka 2024-2025, na jina la Diamond Platnumz halijaorodheshwa katika majina ambayo yanapaswa kuwania tuzo hizo za Grammy mwaka 2024-2025. Majina ambayo yamewasilishwa na tuzo hizo za Grammy ni kama ifuatavyo. Moja kati ya wasanii ambao wanakwenda kuwania tuzo za Grammy mwaka 2024-2025 kutoka Afrika kwenye kipengele cha Best African Music Performance, Yemi Alade na wimbo unaitwa Tomorrow. Asake amemshirikisha Wizkid MMS. Wakati huo pia Chris Brown yuko na Davido, wimbo unaitwa Sensation. Burna Boy wimbo unaitwa Higher. Tems Love Me Jeje ni moja kati ya kategori ambayo Diamond alikuwa na matarajio pia kuwepo kwenye kategori hiyo, na miongoni mwa ngoma ambazo alikuwa amewasilisha kwenye tuzo hizo za Grammy ilikuwa ni wimbo wa Komasava. Wote tunafahamu wimbo umeenda viral na umefanya poa, lakini kikubwa ni kwamba imani yetu pengine mwaka unaofuata, yani mwakani, Diamond anaweza kuwa pia mmoja kati ya watu ambao wakawa nominated kwenye tuzo za Grammy na Tanzania pia ikajivunia. Tuendelee kushinda wazee. Hii ni Kwanza Media, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Asante, bye bye.